Mambo vipi ndugu zangu, mambo vipi watu wa football, mambo vipi wana Runyas, wana Simba Sports Club. Jana tulicheza mchezo wetu wa klabu bingwa, mchezo dhidi ya Simba pamoja na Esperance de Tunisia. Hawa Tunisia tumecheza nao. Mechi ya jana tumefungwa ndugu zangu. Ni mechi ya tatu klabu bingwa tunafungwa mfululizo. Tafsiri sahihi kwamba tumefungwa na kila timu katika kundi letu. Sisi ndio vibonde. Ile kauli wanaosema mediali wagawa utamu ndio sisi sasa. Mimi nina mawazo kidogo kwa viongozi wa Simba pamoja na wanasimba wenzangu, wanachama pamoja na mashabiki wote kwa ujumla. Wanasimba, tukubali kwamba klabu bingwa tumefeli asilimia 80. Tumebakisha asilimia 20 peke yake kufuzu. Asilimia 80 tumefeli. Kwa hiyo tukubali kwamba tumefeli. Mimi maono yangu au mawazo yangu, tusikubali kukosa kila kitu msimu huu. Kama tumefeli klabu bingwa, tubadilishe maono, tudili na ligi kuu pamoja na FA. Tusije tukamaliza msimu tukiwa tumekosa kikombe hata kimoja. Kitakuwa kitu cha ajabu, kitakuwa kitu cha kuumiza katika mioyo yetu wana Simba. Huu ndio muda wana Simba kutengeneza umoja, sio muda kuanza kunyoshiana vidole. Muda kunyoshiana vidole, muda kusemana, muda si Mo hatumtaki, muda si Mangungu hatumtaki, muda si wa nini, ushapita. Tupo nje ya muda, kwa sababu hata tukisema si Mangungu hatumtaki, uchaguzi bado, mpaka ajiuzuru katika nafsi yake mwenyewe. Ni muda wa kutengeneza mshikamano. Viongozi wa Simba, ni muda wa kutengeneza umoja, ni muda wa kutengeneza nguvu yetu moja kwa ajili ya kufokasi ligi kuu pamoja na FA. Najua ndani ya Simba kuna baadhi ya watu wanatamani Simba ikiwa inafanya vibaya. Hawa watu mioyo yao ibadilike, waipambanie Simba yao, waumie na Simba yao. Kama unaitakia mabaya Simba alafu ni mwana Simba, huu ni muda wa kubadilika, kuitakia mema timu yako na kuipambania unavyoweza wewe kwa uwezo wako. Kutengeneza umoja, kutengeneza mshikamano, umoja wa matawi, nguvu, sijui influencer wa Simba wote kuungana, kuongea lugha moja. Propaganda za wenzetu nadhani tunaziona. Yanga sio kama Yanga wapo sawa, ila Yanga wana umoja wameutengeneza, kauli yao ni moja, kutengeneza propaganda, kuifanyisha Simba ionekane ni mbovu, kuitukuza timu yao ionekane ni Man City. Umoja tunataka utengenezwe ndani ya Simba, kwamba kila mwana Simba akiinuka lugha yake ni moja, lugha moja, kupambania Simba yetu. Ili tuchukue ligi kuu lazima tucheze mechi zetu, lazima tucheze mechi zao, lazima, ili tuwe mabingwa wa ligi kuu. Mechi zetu tuzicheze na mechi zao tuzicheze, ndio Simba akawe bingwa. Tusikubali kumaliza msimu. Ona Yanga sio kama Yanga wapo sawa, ila Yanga wana umoja wameutengeneza, kauli yao ni moja, kutengeneza propaganda, kuifanyisha Simba ionekane ni mbovu, kuitukuza timu yao ionekane ni Man City. Umoja tunataka utengenezwe ndani ya Simba, kwamba kila mwana Simba akiinuka lugha yake ni moja, lugha moja, kupambania Simba yetu. Ili tuchukue ligi kuu lazima tucheze mechi zetu, lazima tucheze mechi zao, lazima, ili tuwe mabingwa wa ligi kuu. Mechi zetu tuzicheze na mechi zao tuzicheze, ndio Simba akawe bingwa. Tusikubali kumaliza msimu bila kuchukua kikombe chochote. Tumefeli klabu bingwa asilimia 80, tumebakisha asilimia 20 ya kufuzu. Focus yame, nguvu yame. Viongozi wa Simba mmejitahidi, dirisha dogo mmeleta wachezaji wazuri, tunawaona hata uwanjani wakiwa wanacheza. Kibabage tumeona uwezo wake. Chama Clatous hamna mtu wa kumueleza, unaona vitu alivyofanya jana. Timu imefungwa kwa mchezo wa jana. Ingekuwepo timu tumeshinda mechi mbili tusingelaumu. Ingekuwepo timu imeshinda michezo miwili kwa mchezo wa jana, hata kama tumefungwa tusingelaumu Simba na tungewasema Yanga kwa mchezo wao waliocheza na National. Jana Simba imecheza mchezo mzuri, unaona kabisa timu inacheza vizuri. Focus, nguvu, turudishe ligi kuu na FA. Narudia, focus, nguvu, Turudishe ligi kuu na FA, kuikomboa Simba, tutengeneze umoja ndani ya Simba. Wale wenye nia mbaya na Simba, alafu mashabiki wa Simba wabadilike mioyo yao, waanze kuipenda timu yao, waanze kuionea uchungu timu yao. Timu yao inadhalilika. Unakuwaje mwana Simba unaombea mabaya Simba? Inakuwaje mwana Simba unatengeneza mazingira Simba ifanye vibaya? Badilika moyo wako jamani, tuwapeleke kwa Mwamposa mkafanyiwe maombi, mapepo ya watoke. Magelo ni pepo. Yaani unamchukia mwanao, unamtengenezea mwanao afe, si pepo? Yaani timu yako kutoka udogoni unaipenda, unaifanyia mabaya ili ifungwe, ifanye vibaya ipate furaha. Ni muda kufanya mabadiliko. Mimi sioni sababu ya sasa kunyoshana vidole, wala sioni muda wa kuanza kusemana tena, kwa sababu hata ukisema mtu hatoki yupo, hata uongee uchaguzi bado. Ni muda kutengeneza umoja, ni muda kushikamana, viongozi wa Simba kutengeneza umoja ndani ya Simba kwa ajili ya kupambania timu yetu. Tusikubali kumaliza msimu hatujachukua kombe lolote. Tusikubali. Tusikubali, bado kwenye ligi kuu, bado ligi, bado ligi, bado. Tuna uwezo wa kucheza mechi zao, tuna uwezo wa kucheza mechi zetu, tuna uwezo wa kuchukua ligi kuu, tuna uwezo wa kuchukua FA. Vyote tunaweza. Bado ligi, bado klabu bingwa tumefeli asilimia 80. Tufocus kwenye ligi kuu. Viongozi tumeona jitihada zenu, mmeleta wachezaji wazuri dirisha dogo. Tunaona jitihada zenu viongozi, ila ndani ya Simba najua wapo watu ambao wanapambana Simba ifanye vibaya na wanashirikiana na watu wa nje ya Simba. Tunajua hivyo vitu. Tunawaomba watu wabadilike mioyo yao kuipambania timu yao.